Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa Bwana, tunapoketi miguuni pako, naomba useme nasi kupitia kwa neno hili kwa dakika hizi ambazo utapendezwa. Naomba kwa jina la Yesu, kama maneno ya kinywa changu na kutafakari kwa moyo wangu kupate kibali machoni pako, na kusudi lako Bwana likatimie, na Bwana ulilolikusudia katika maisha yetu liendelee Baba kuthibitika. Pokea wewe sifa, pokea wewe na utukufu, kwa maana vyote ni vyako na unastahili. Kusanyiko hili Baba, wanao utayari wa kulisikia neno lako, hivyo sema na kila moyo ulioko hapa, kuinua na kuthibitisha na kutimiza mapenzi yako, maana wewe pekee ndiwe Bwana na zaidi hakuna mwingine. Libarikiwe jina lako, libarikiwe neno lako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Sasa nataka niweke msingi wa mada yetu kuu ya mwaka huu, enlarging our territories. So enlarging our territories, First Chronicles 4:1 to 10. Lakini nataka nikutie moyo kukwambia kwamba jambo la kwanza unalotaka kujua unapotoka hapa ni kwamba Mungu ametuahidi mahali. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ametuahidi himaya, ametuahidi mahali pa umiliki. Amen. Hilo ni jambo ambalo nataka ukitoka hapa usisahau, ya kwamba umeahidiwa mahali pa umiliki. Sasa tunapozungumza habari ya spiritual territory, nazungumza habari ya a place where we will have influence over. So when you talk about a spiritual territory, tunazungumza habari ya mahali ambapo tunaweza kuwa na ushawishi juu yake. Na hapa kila mmoja ana mahali pa ushawishi ambapo Mungu amemwekea mahali pa ushawishi. Kuna watu ambao hata mapepo yakiwaona hivi, mapepo yakiwaona yakikuona yanaanza kulia, maana hapo ni mahali pa ushawishi. You have influence over that area in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo mahali pa ushawishi. Kuna mtu akiingia katika kuhubiri, yani anahubiri mpaka akitaka kumaliza unasema hapana, mchungaji endelea. Speak man of God, continue, don't stop. Unasikia kwamba hapa huyu bwana amegusa mahali. Hapo ndipo mahali ambapo ana ushawishi juu yake. Kuna watu wakiomba Bwana hours, utamhesabia dakika, utamhesabia sekunde, sekunde, madakika, lisaa na masaa. Huyu mtu bado ako pale in the presence of God, gleaming in the presence of God, tirelessly there, mpaka akitoka pale sura yake imebadilika. Kuna glory ambayo inakuja wakati watu wanadumu kwa masaa katika maombi. That may be your area of influence. And now when we talk about spiritual territories, mimi sitaki nikwambie habari ya baraka. I want us to look at the influence in our spiritual borders, ndo tutaweza kupanua mipaka yetu ya kiuchumi. If we cannot have influence in our spiritual borders, we cannot have influence in the material borders that we are expecting to extend. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima tukawe na ushawishi wa rohoni kwanza, halafu haya mengine Mungu anayaongeza. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. And remember, katika huu ushawishi tulio nao katika maeneo Mungu amekuweka, hapo hapo ndipo unakuta baraka zako zinakuja. It is within your area of influence. That's where your blessings are located. Hapo hapo. Kwa maana kuna watu wengine kanisani wanataka kuwa everything.
Wakiitwa praise and worship, wewe ndio wa kwanza. Wakiitwa intercessors, wewe ndio wa kwanza. Wakiitwa evangelism team, wewe hata ndio wa kwanza. Walimu wa Sunday school, wewe uko. Unatudanganya bwana, hauwezi kuwa kila mahali. Hauwezi kuwa kila mahali. Ni lazima kuna maeneo ambayo Mungu amekuweka na kusudi lake, na hapo hapo ukiendelea kutafuta Mungu zaidi, hapo ndipo baraka zako zinatoka, ushindi wako unatoka pale. It is within your area of influence. That's where your blessings are located. Don't waste time to do somebody's work. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezani na mapepo, achia watu wanaoweza kutoa. Kama huwezi kuhubiri, tuachie wenyewe. Kama huwezi kuubeba mzigo kwa sababu ya watu wengine, unajua maana ya kuintercede? Intercessor ni mtu ambaye anaomba kwa niaba. Mwombezi ni mtu ambaye anaomba kwa niaba ya watu wengine. Kwa hivyo kama mzigo wa watu uwezane nao, achana na uombezi, utatusumbua. Kama kubeba mzigo wa kanisa hauwezi, achana na sisi kabisa. Mwaka huu jitafutie mahali pako pa ushawishi, ukadumu pale. Tunataka kutokana na role conflict na interests. Jitafutie mahali pa ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuanze na gia nzuri ya kujielewa, ya kufahamu ni nini ambacho Mungu anataka tukafanye, ili tunapokifanya tukakifanye bora zaidi. The fact that I'm a theologian hainipi ruhusa kwamba nikawe kila kitu katika nyumba ya Mungu. Kuna watu Mungu anawainua kwa kazi maalum, hata wasio wana theolojia. Atawainua watu kwa kazi maalum ili ufalme wa Mungu ukajengwe. And that is the area of influence I want you to concentrate on, so that this year the Lord will extend your territories and enlarge your borders and release the blessings zile ambazo zimewekwa kwa ajili yako. Jina la Bwana litukuzwe. In the area of influence, hapo ndipo baraka zipo. I want us to understand ni wapi Mungu anakuita. Kuna watu ambao Mungu atawachapa kabisa viboko, watumike tu kwa ajili ya utukufu wake. Don't run away from the gift God has given you. I know God can take it away. Na nani ajuaye kwamba hilo hilo unalolifanya ndilo ambalo Mungu anataka alitumie kukufikisha kwa baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza kusimama mahali Mungu ametuweka, hapo ndipo anga zetu hufunguliwa, mipaka inapanuliwa, maana tumesimama mahali Mungu anataka tusimame. Ninatulia sana katika kipindi, katika point hiyo, kwa sababu nataka uelewe leo ni nini Mungu amekuwekea kufanya katika nyumba ya Bwana. Niliwapeana mfano siku moja, mama mwingine akafa. Ni story tu hii. Lakini mama huyu alikuwa anafanya mambo sirini. Na acha niwaambie kitu kimoja, waombezi si wambea. Na kazi ya uombezi haitambuliki. Maana uombezi hufanywa sirini. Huyu mama alikuwa ikifika saa 11 ako kanisani. Ataomba, aombe, afute fute benches, arudi nyumbani. Akapikia breakfast mume wake na watoto. Ibada imekaribia, imefika, inakaribia kuanza, mama yuko kanisani. Siku moja mama huyu akaenda kwa baba. Kanisa ikaanza vita. Kanisa wakatawanyika, akatawanyika, akatawanyika, watu wakapungua. Mchungaji akawaita wazee, akawauliza, mbone baada ya kifo cha mama fulani kanisa imeharibika namna hii? Ni kitu gani kinaendelea? Ndio akashikana wazee wa kanisa, watu wanaitanga deacons in the other denominations.
Wakaenda mpaka kwa mzee. Akawaambia, mimi sijui kama mke wangu alikuwa akifanya nini, lakini jambo ambalo alikuwa anamsikia kila siku, si usiku, si mchana, si asubuhi, alikuwa akiomba, anaombea kanisa na washirika na wachungaji. Mke wangu alikuwa akiyafanya haya kila siku asubuhi. Na jambo la pili, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kufika kanisani. Maana watu walikuwa wanajiuliza kanisa nani anafagia? Wakija ukifanya hivi viti ni safi vimepanguswa, nani anapangusa kiti? Mama alisimama kwa zamu yake, akasababisha watu waongezeke kanisani na watu wakae kwa amani. Kifo chake ikawa ni pigo kubwa kwa kanisa hili. Alijua ndio mchungaji sasa akafunguka akili, akaweka tangazo akasema, sasa waombezi, anayetaka kujiunga na kikundi cha uombezi, anayesikia mwito huo afanye nini? Ajiunge. Wachache walijiunga, lakini kwa sababu walikuwa wamejiunga kwa moyo, kanisa ikaanza kurudiana tena. Na nasema hivi, hakuna kazi katika kanisa ambayo haina thamani. Kila huduma na kipawa Mungu alichokiweka kina thamani yake, na Mungu amekiweka hapo na makusudi. Mwimbaji, paza sauti, msifu Mungu. Muombezi, simama kwa zamu kuombea watu wengine. Mambo yako Mungu atayashughulikia, maana katika ofisi hiyo aliyokupa Bwana atasababisha baraka zikuandame, atasababisha baraka zikuandame, na wewe hutapungukiwa na chochote kilicho chema. God intends to increase our borders, to have greater influence in the world around us. Tunapozungumza habari ya the world, na nimekuwa very specific ya kwamba around you, hata kule kazini kwako, hiyo ndio dunia yako, si ndio? Hiyo ndio dunia inayotuzunguka. So hiyo dunia yako, katika hiyo biashara yako hiyo, katika hiyo ofisi Mungu amekuweka, that world around you, Mungu anataka ukawe na greater influence, ushawishi mkubwa hapo Mungu amekuweka. Umekuwa na watu wengine, hata baba ama wazazi, kila kitu kinafanya ni mtoto mmoja tu, na kuna watu karibu 10 kwa hiyo familia, lakini mtoto mmoja tu, baba akiinua simu, mbona wewe na si mwingine? It is you the Lord has appointed in that family, and your influence will bring change to the entire family. It is you. Mungu akamwambia Yoshua, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hao nchi niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari. Kwa hivyo ni wewe Mungu anataka kutumia katika eneo Mungu amekuweka ili watu wengine wakafunguliwe. Paulo na Sila wakiwa gerezani, Paulo na Sila, wenye kusoma theolojia na utafiti wanasema kwamba bila shaka walikuwa wanaimba wimbo Blessed Assurance. Na walipokuwa pale gerezani wamefungwa minyororo na mikatale, tena chumba cha ndani, na baada ya kupigwa publicly wakiimba Blessed Assurance, Jesus is mine. Wafungwa wengine wakiwasikiliza. They were the people with influence and power in that prison. So God wanted them to stand on their position to influence others. Walipofikia mahali wasema, this is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Sing again, this is my story. This is my story. This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story.
Sing my Savior for the daily Lord. Walipokuwa wanamsifu Mungu wao katika mikatale na minyororo wamefungwa, hapo ndipo misingi ya gereza ikatingishika. The power of influence ambayo Mungu ameweka katika watu wake. Power. Hallelujah. Minyororo ikakatika, milango ikabang, and the prison became open only because of two people who understood their position. Kwa ajili ya watu wawili tu waliojifahamu ya kwamba we have a territory to conquer, we have a territory to enlarge. Watu hawa wakajua misingi ya gereza. Imagine, baada ya kupigwa hadharani wakatolewa nguo. Baada ya kuona milango ya gereza iko wazi, mlinzi anasema hapa kibarua kishaisha. Jamaa akitaka kutoa upanga wake ajiue, Paulo na Sila akasema hata usijidhuru, maana wafungwa wote tuko hapa. Imagine, baada ya hapo mlinzi wa gereza hakuita wafungwa wengine, alimuita Paulo na Sila because these people walikuwa exemplary. Aliwaita hawa watu wawili, akawavuta kando mahali pasiri, akawauliza bwana zao. Kumbuka hawa walikuwa ni watumwa, lakini sasa anawaita mabwana, mabwana. The power of influence. Hata yule ambaye anakuwa chini kabisa anaposimama vizuri bana, title hubadilika, title inabadilika, majina hubadilika, watu hukutamani kwa sababu umesimamia nafasi yako. Tena akaulizwa, tufanye nini tuweze kuokoka? Wamemwamini Bwana Yesu, na wewe utaokoka, na si wewe tu, lakini nyumba yako yote itaokoka. Mwamini Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. So can we be influential? Are we ready to be influential? Tukashawishi mahali tutakuwa pale shuleni, be the power of influence. Inabidi nafikia mahali Yesu unamfanyia mchoyo Bwana, anakuwa ni wako peke yako, si wa jirani. Maana ni wewe ndio unayemjua vizuri kuliko mtu. Unajua yale aliyonifanyia. Wewe unafikiri kama si Yesu wengine tungepiga makelele? Bwana Yesu asifiwe. Wengine tungekuwa tumeisha zamani, lakini Bwana ametusaidia, ametufanya kuwa vile tulivyo. Inafikia mahali Yesu unampossess, anakuwa personal property. And that is why unapozungumza unasema Jesus Christ is my personal savior. Habari za wokovu ya wengine sijui. He is my personal savior. Yule jamaa kipofu akaulizwa nani aliyekuponya? Ilifikia mahali akasema mimi sitaki kujua, ana dhambi, ana dhambi, najua nilikuwa kipofu na sasa nafanya nini? Naona Bwana. Hizo stories zenu details katafuteni, lakini mimi I'm not interested in the details. Najua nilikuwa kipofu mimi na sasa ninaona. Hallelujah. Influence. Ndiposa unakuta hata wachungaji wao katika vyama wanaabudu vinyago, wanaabudu mambo makubwa, na wakisimama kanisani wanakuwa mbele ya watu, haleluya, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Hawataki kusonga huko mbele. Ukisikiza kwa makini, Yesu huyu anayetajwa si yule ambaye tunamjua sisi. Kwa hivyo lazima huyu wangu mimi nimlinde. Si mlikuwa mnaimba hapa zamani na ijulikane yuko Mungu wa Eliya. Sasa mimi nami sitaki kusema Mungu wa Eliya, nataka Mungu wa NGUMBAO ajulikane yuko. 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 Nimechoka kuimba wimbo wajulikane Mungu wa Eliya. Yeye aliyejibu wakati hata huyu wangu anaweza jibu kwa moto na akafanya milipuko, mambo yakafanyika, kwa sababu ni yule yule aliyeishi jana, leo na hata milele. Ajulikane kwamba yuko. Mungu wa Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka nikufahamishe ya kwamba we have been anointed to push boundaries and take over territories. We have been anointed And set apart to push boundaries and take over territories for the glory of the Lord. Not hear that these territories we are talking about are those things that God has ordained for us. Kuna yale mambo ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako, ambayo saa hii kuna mtu anaweza kuwa ameyakalia, kuna mtu ambaye ameweza kuwa ameyachukua, kuna mtu anayafanyia kazi, kuna mtu ameyafunga funga. Hayo yaliyokuwa yamewekwa kwa sababu yako, hayo ndiyo tunataka tukaende nayo. And I want to give a caution here that never settle for anything less than what God has ordained for you. Don't settle for anything less. Don't. This year, hakuna cha kutosheka na kile ambacho si cha kwako. We are not going to settle for anything less apart from what God has ordained for us. Therefore, we have to push boundaries and take over territories. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah. Kuokoka si kuboeka Bwana. Ni kufurahi katika Bwana. But the question here is, how do we do this? Tutafanyaje haya? Pushing, kusukuma mipaka. Bwana Yesu asifiwe. How are we going to push and take over? Number one, understand we are taking over through fighting. We must be ready to fight and take over. Watu wanapotajiwa vita wamemaka. Lakini mwaka huu ukitaka kuimba zaidi, mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu tabarikiwa. Kwani mwaka wa jana ulikuwa mwaka wa shetani? Si hata mwaka wa jana ulikuwa mwaka wa Bwana? Lakini mwaka wa jana ulilala. Shetani alipokuwa yeye ako busy anapanga mipango yake kwa ajili yako, wewe uko busy kung'orota, ukiota unakula pilao, ukiota uko baharini unaogelea na hujui kuogelea, ukiota uko tua sijui umeenda wapi. Shetani ako busy kukupangia strategy, wewe wang'orota ukioteshwa ndoto, wengine wameota wanafanya harusi, and then unasema I possess you possess demonic weddings.
It is Matthew 12:29. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake?
Tulia. Awezaje mtu kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na achukue vitu vyake? Kumbuka jambo moja tunapoendelea, kile ulicho nacho ambacho nakiona hakifanyi kazi, kuna mtu amekinyakua, si ndio? Kuna vitu vimekusanya vikachukuliwa na viko chini ya ulinzi. Sasa atawezaje mtu kuingia kwa nyumba ya mtu aliye na nguvu? Because kama alivichukua kunamaanisha kuna mahali ulilegea, si ndio? Huyu jamaa akaja akavichukua, ama your spiritual muscles zilikuwa weak, akaja akazichukua, sasa anazimiliki. Atawezaje mtu kuingia?
Mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka nyumba yake.
Sasa kuna vitu ambavyo tunataka tuingie maeneo hayo ya mtu mwenye nguvu, tukateke kile kilicho chetu. Nimesema our territory, hutaenda kuchukua cha jirani, unachukua kilicho cha kwako, si ndio? Cha jirani mwachie mwenyewe. Kuna vitu ambavyo Mungu ameordain kwa ajili yetu, hivyo ndivyo ambavyo unataka kuchukua, na kuna mtu alivamia akachukua akaviweka mahali, na tunataka tuingie katika nyumba ya huyo mtu mwenye nguvu tukachukue. Sasa la kufanya hapa is binding that strong man. Bind your strong man. The strong man who has been oppressing you for many years. The strong man who has been sitting on your head always. The strong man who have been walking. Kuna watu wengine ukiwaangalia hivi wanatembea na mtu tu. Uko peke yako, lakini kuna mtu anakufuatafuata huko nyuma. Na hata acha tu. Hallelujah.
Unafikiria uko peke yako? Ndiposa unakuta kuna ile kitu inaitwa failure at the edge of breakthrough. Failure at the edge of breakthrough. Unafukuziana na muujiza, unakaribia ndio ule pale imepotea. Hakuna chenene hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wa kukaa, watu wa kuhurumiwa hurumiwa, watu wanakaa na huzuni huzuni, watu wa Mungu walio na neema ya ajabu. We are taking over territories. We have to understand no territory is free. Hakuna kitu kiko huru. Hizi mipaka zina watu, mipaka zimekaliwa. Kunaye Bwana wa vita, kunaye Bwana wa mabwana, kunaye Mungu mbinguni asikiaye maombi. Kwa hivyo nazungumza vita vya rohoni, lazima tuwe tayari kuvipiga, na silaha zake zina nguvu hata kuangusha ngome. 2 Corinthians 10 verse 4. Kushindana kwetu sisi si kwa mwili, na silaha za vita zetu si za mwili, lakini zina nguvu katika Mungu. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome. I want the enemy to hear this, that the time is over, for we are taking our territories back. We are taking over what belongs to us. What the enemy has held for years, he has no power over us. In the mighty name of Jesus. He's such a wonderful God because he has given us power to tread over serpents, scorpions, and every power of the enemy. Na anasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna. Hakuna kitakachotudhuru. Tunachukua Bwana, na si tafadhali, tunachukua bila tafadhali, kwa sababu Mungu ameyafungua macho. Tumecompromise. Kuna vitu zimefanyika in our lives tukaona ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida, ni kawaida kukosa, ni kawaida kupungukiwa, ni kawaida kuwa mgonjwa, ni kawaida. Hakuna cha ukawaida. Our eyes are now open. We are taking what the Lord has ordained for us. Hautakuwa hospitali kila mwaka. Wengine, yani kwani hapo hospitali ni shambani? Imekuwa njia ya shamba. Yuko Mungu mbinguni
Asikiaye maombi yetu.
Eh?
Yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu.
Omba, tunapoomba.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Amen. Anasikia maombi. Na maombi nazungumza hapa, we want to take our possession, utawala. Leo tunataka tumwambie Bwana atupe utawala, atupe utawala. Anga zilizoshikwa ziachiliwe. Hata kazini kwani utafanya kazi bila promotion? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa katika situation mpaka unasema hii ndio Mungu ameniwekea katika maisha yangu. Hii familia yetu imeandikiwa haya. We are not for that. We have to fight and displace the enemy. We must fight and displace the enemy. The enemy must release that which belongs to the children of God. Receiving God's blessings required solid commitment to remain on our knees always. It requires a solid commitment. Uwajibikaji wa hali ya juu, kubaki magotini hata watu wote wanapochoka, wewe ubaki. Point number 2, how we can do that. Walk in obedience. Kutembea katika utii. Hii mipaka si ya watu wenye dhambi. Unaelewa? So lazima tutembee katika utii.
Tunapoyajua mapenzi ya Mungu, tuyafanye mapenzi ya Mungu peke yake, wala si mambo mengine. Walk in obedience. Kama kuna kitu ambacho kinampatia mzigo mtu anayeitwa mlokole ni kutembea katika utii. John 15:10.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Je, tunazishika amri za Mungu? Tunazishika amri zake Bwana? Je, tunatembea katika utii? Mungu ako in the process, katika hali ya kubadilisha watu. Hatutaishi wa zamani, mipaka iongezeke. Mambo lazima yawe mapya. Mahusiano yetu na Mungu yafanywe upya. Ushirika wetu na Mungu lazima ufanywe upya, tukatembee katika utii. Mkizishika amri zangu, anasema mtakaa katika pendo lake. Unajua pendo lake ni nini? Zuri sana. Pendo la Mungu ni zuri sana. Katika pendo lake Bwana kuna kuinuliwa Bwana. Kuna kuinuliwa, kuna kupiganiwa. Mungu anapokupenda anakupigania, anakushindania. Mara nyingine unaomba unasikia yale mambo ambayo shetani alikuwa amepanga, yale adui alikuwa amepanga na Mungu amekuepusha nayo, unasema lakini Mungu kweli wewe unanipenda. Kukaa katika pendo lake, kutembea katika utii. Kumbukumbu ya Taurati 28:1.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote.
Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutaka kutunza maagizo yake yote. Kutunza maagizo ya Mungu ni kutembea katika utiifu wa kile Mungu anachosema. Roho amenena na watu hapa. Maagizo anayokuagiza. Na Mungu anasema hapo ndipo nitakapokuinua machoni pa mataifa. Sasa sisi mwaka huu tumeita tu the year of enlarging our territories. Na la Mungu linasema atakuinua machoni pa mataifa. You become a center of attraction to the nations. Wakati umetii, unaenda kwa mapenzi yake, you become a center of attraction. Wacha kutamani tamani vitu vya watu. Tii sauti ya Mungu kwa bidii, afanye mapenzi yake. Omba usiku na mchana akuinue kama wengine. Wewe kila siku, kila kitu ni fulani, kila kitu ni fulani, kila anaomba Bwana. Amepata kibali. Unajua unapodumu katika kufanya mapenzi ya Mungu, there's a special favor the Lord releases katika maisha. Kuna kibali maalum Mungu huachilia kwa watu. Na hicho kibali ndio kitakufanya watoto, watu wazima, wenye fedha, wasio na fedha, wa kuandame andame. Sio juju, ni maombi. La mwisho, be visionary. Uwe mtu wa maono. Unasema enlarge my borders, enlarge my territories, enlarge, enlarge, enlarge. Uko na maono gani? Unakuwa na maono na unakuwa intentional. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia Habakuki kwamba write down that vision. Write it down. Write that vision down. Usiwe mtu wa kuishi kwa kupapasa papasa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa, to be visionary, you cannot work with people who are visionless. And after writing that vision down, commit that vision to the Lord and wait patiently for the manifestation of that vision. Umeliandika, maono yako umeyaandika. Write your vision down. Write it down. Kama ni mwanafunzi umepata D, write your vision. This term nimepata reki kwa maths, nikapata reki hata kwa Kiswahili, nikapata reki hata kwa CRE, nikapata reki.
Yaani ni mareki mareki tu, ni mareki tu, ni maegi, egg, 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 egg. Kila mahali ni egg. Can you sit down with yourself? Failure is the beginning of success. Huwezi kuwa successful usipoanguka. Failure can be the beginning point of your success, but write your failures down. Write them down. Write it down. Write it down and commit to the Lord in prayer. Write it down and manifest your vision. And number two, in manifesting your vision, Habakkuk 1 anasema you position yourself mahali unastahili kuwa, si ndio? Kwa hivyo unapoendelea kutafuta manifestation, jiweke mahali pasawa. Position, uwe mahali pasawa, mahali ambapo unaweza mruhusu Mungu akamilishe ndoto ulio nayo. Station yourself for the enlargement. Kuna watu hapa wataomba, Lord enlarge my border, and they are not stationed for that enlargement. Are you ready for the enlargement? I think that is enough for today. And I want to wish that all of us will have that desire. That desire ya kwamba Mungu aweze kupanua mipaka yetu na pia tuweze kuchukua majukumu yetu sawa sawa. Amen. Baba, ni asante. Asante kwa kusema nasi majira haya. Naomba ulibariki neno hili. Tunapokuabudu, kubali sala na dua zetu. Kubali Bwana kutufanya upya na kututia nguvu. Neno lako ni uzima tunapoliamini Mungu. Neno lako ni ushindi. Hivyo enda nasi katika maombezi haya siku ya leo. Dakika hizi tutakusonga mbele zako kuomba ukaende pamoja nasi. Roho Mtakatifu shuka, na Bwana kusudi lako jema ulitende. Maisha yetu yakabarikiwe na wewe, na Bwana Mungu wa majeshi ukatutoe katika utumwa na utuajalie kwa kutembea katika uhuru wa maisha. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba. Amen.
Kaunga ya dinjira sere, kaunga ya dinjira njigi, ya diredi ya kifana wasi, kaunga ya ditanya na mlungu. Dagenda kwa baganga, dafunya mafungu malazi, darigitona kuchuwangoru, yaliva mgangani Jesu. Dagenda kwa baganga, dafunya mafungu malazi, darigitona kuchuwangoru, daliva mgangani Jesu. Kaunga ya dinjira sere, kaunga ya dinjira ndigi, ya diredi ya kifana wasi, kaunga ya ditanya na mlungu. Kaunga ya dinjira sere, kaunga ya dinjira ndigi, ya diredi ya kifana wasi, kaunga ya ditanya na mlungu. Kaunga ya ditanya na mlungu. Kaunga ya ditanya na mlungu. Kaunga ya ditanya na mlungu.